Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na swala la usajili. Ifahamike kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni moja ya kikosi bora kwa sasa barani Afrika. Watu wengi wanaamini kikosi hicho kinahitaji kufanyiwa maboresho katika sehemu chache tu, lakini kwa upande wa kocha Didier Gomes Da Rosa, kwa upande wake anaona kikosi hicho kinahitajiwa kufanyiwa maboresho katika sehemu kuu tatu, lakini katika hizo sehemu kuu tatu atafanya usajili wa wachezaji watano kwa mujibu wa kocha Didier Gomes Da Rosa. Da Rosa ameweza kuthibitisha na kusema kwamba atafanya usajili katika upande wa beki wa kushoto, bila kusahau ataleta beki mmoja wa katikati, beki mwenye nguvu, beki mwenye uwezo wa kuruka mipira ya vichwa, mrefu zaidi ya Pascal Wawa na Joash Onyango, na anataka alete beki ambaye damu inachemka, yani kijana mdogo tu ambaye atakuwa na uwezo mkubwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Bila kusahau kocha Didier Gomes Da Rosa anataka amlete kiungo mmoja mkabaji ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, ambaye kiungo huyu atakuja kusaidiana na mchezaji Tadeo Lwanga. Bila kusahau kocha Didier Gomes Da Rosa anataka alete winga mshambuliaji mmoja ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika dirisha kubwa hili la usajili, ambapo dirisha hili tunaona limeweza kufunguliwa tarehe 19 ya mwezi wa 7 2021 na litafungwa Agosti 30 2021. Lakini kwa upande mwingine kocha Didier Gomes Da Rosa anataka kuleta mshambuliaji mmoja ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo katika dirisha hili kubwa la usajili tunaona Simba kuelekea katika usajili watakuwa utuliza kichwa, wataleta washambuliaji hatari sana, wataleta kiungo mzuri na bila kusahau wataleta wachezaji ambao watakuwa ni vipenzi wa wanamsimbazi. Siku ya leo tutakwenda kuletea orodha ya wachezaji ambao tayari wameshasajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika dirisha hili kubwa la usajili, na tunachosubiriwa tu ni siku ya Simba wenyewe kuwatangaza. Ifahamike mchezaji wa kwanza ambaye ni mzawa amesajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Israeli Mwenda. Huyu ni beki wa kulia, ambapo tunaona Simba kwa sasa wana mafulbeki wawili, tukimwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Shomari Kapombe, wana fullback mwingine anaitwa David Kameta Duchu. Kwa taarifa ambazo tumeweza kuzipata, Simba wana mpango wa kumtoa David Kameta Duchu kwa mkopo, na baada ya hapo watabakia na Israeli Mwenda na Shomari Kapombe. Ifahamike Israeli Mwenda ameweza kujiunga na Simba Sports Club akitokea Kinondoni Manispaa ama KMC. Lakini kwa upande mwingine ifahamike Simba wamekamilisha usajili wa mchezaji wa kizao mwingine ni Jeremia Kisubi. Huyu ni kipa kutokea Tanzania Prisons. Ifahamike kipa huyu ni mmoja wa makipa ambao amekuwa na uwezo mkubwa sana katika ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Tunaona ameweza kutoa clean sheet 12 katika michezo ambayo ameweza kuicheza. Jeremia Kisubi Simba ameweza kumsajili kwa ajili ya kwenda kuchukua nafasi ya golikipa namba 3 ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Ali Salim. Kwa hiyo tunaona Simba wana mpango wa kuachana na golikipa huyo namba 3 Ali Salim, na nafasi yake ataichukua Jeremia Kisubi, raia wa Tanzania kutokea Tanzania Prisons. Lakini ukiachana na Jeremia Kisubi ambaye ni mzao ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, ifahamike mchezaji Meshaki Abrahamu, huyu ni mshambuliaji kutoka Gwambina. Kuna taarifa zinasema kwamba mchezaji huyu amesajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kurithi nafasi ya mchezaji Ibrahimu Ajibu ambaye Simba wameweza kuachana naye katika dirisha hili kubwa la usajili, na kuna taarifa zinasema kwamba Ajibu atajiunga na Yanga msimu ujao. Lakini tuachane na Ajibu, turudi kwa Meshaki Abraham. Meshaki Abraham ni mmoja wa washambuliaji ambao ametokea Gwambina na ameweza kuonyesha kiwango safi sana. Kwa hiyo Simba wameweza kuvutiwa naye na wameweza kumsajili katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini mchezaji wa nne wa kizawa ambaye amesajiliwa na dili lake mpaka sasa limefikia 90% ni mshambuliaji kutokea Mbeya City anayefahamika kwa jina la Dennis Kibu. Katika siku za karibuni tumeweza kuwashuhudia Simba Sports Club waliweza kumtumia tiketi ya ndege kutoka Mbeya kwenda Dar es Salaam. Tayari mchezaji huyu Dennis Kibu yupo mitaa ya Dar es Salaam kwa ajili ya kukamilisha dili lake la kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba ijayo kwa upande wa wazawa itasajili wachezaji wanne tu: Jeremia Kisubi, Kibu Dennis, Meshaki Abraham na Israeli Mwenda. Sasa turudi katika anga za kimataifa ambapo Simba mpaka sasa tunavyoongea ina wachezaji 10 wa kigeni, wanahitaji kupunguza baadhi ya wachezaji ili waweze kufanya sajili za chini ya kapeti. Zinasema kwamba Simba Sports Club wana mpango wa kuachana na Perfect Chikwende na mshambuliaji Buffalo Striker Meddie Kagere. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona mpaka sasa kuna baadhi ya washambuliaji wa kigeni wamehusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba, bila kusahau kuna kiungo mkabaji inavyosemekana tayari dili lake la kujiunga na klabu ya soka ya Simba limefikia 100%. Tukienda kuanzia katika kiungo mshambuliaji, huyu ni kiungo kutoka katika klabu ya soka ya Al Masry ya nchini Misri, akiwa ni raia wa Uganda anayefahamika kwa jina la Khalid Aucho. Basi mpaka sasa ifahamike, Simba Sports Club kuna taarifa zinasema kwamba wameweza kufanya mazungumzo na tumeweza kumshikia Khalid Aucho mwenyewe amesema kwamba anamalizia msimu wake katika klabu ya soka ya Al Masry na kujiunga na Simba ni swala la muda tu, kwa sababu Simba ni moja ya klabu ambayo alishawahi kuitumikia katika mwaka 2011, 2013. Kwa hiyo ni miongoni mwa vilabu bora ambavyo alishawahi kuvitumikia. Kwa hiyo Khalid Aucho ni miongoni mwa kiungo mkabaji ambaye anahusishwa kuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club kusaidiana na Tadeo Lwanga. Tunaona hata timu ya taifa ya Uganda hizi pacha mbili ndizo zinazokaa. Tadeo Lwanga anakaa namba 6, Khalid Aucho anakaa namba 8. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba wanataka wahamishie wachezaji wa Kiganda katika klabu ya soka ya Simba pale katika safu ya kiungo wa kabaji. Lakini ukiachana na Khalid Aucho, mshambuliaji mwingine ambaye mpaka sasa inavyosemekana dili lake la kujiunga na klabu ya soka ya Simba na yuko nchini Tanzania ni Jean Makusu Mundele. Jean Makusu Mundele akitokea Orlando Pirates ya South Africa, ambapo alikuwa akikipiga katika kwa mkopo akitokea AS Vita nchini Kongo. Basi ifahamike Simba inavyosemekana wamemleta katika nchi ya Tanzania na wamemficha katika baadhi ya hoteli huko jijini Dar es Salaam, na inavyosemekana kwamba mchezaji huyu atatambulishwa katika siku ya Simba Day na tutamuona akiwa amevaa uzi mwekundu na mweupe kama mwana Msimbazi. Lakini ukiachana na mchezaji huyo, mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba ni Kadima Kabangu, ni mmoja wa washambuliaji wa machachari sana kutoka katika klabu ya soka ya DC Motema Pembe ya nchini Kongo. Kwa hiyo mchezaji huyu Khalid Aucho inavyosemekana atajiunga na klabu ya inavyosemekana mchezaji Kadima Kabangu ni miongoni mwa washambuliaji ambao wanahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini ukiachana na mchezaji Kadima Kabangu, mshambuliaji mwingine ni Walter Bwalya ambaye Simba wameweza kufanya mawindo ya kumleta ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akiwa anakipiga katika klabu ya soka ya Al Ahly. Tunaona Al Ahly wana mpango wa kumtumia msimu ujao. Kwa hiyo Simba na wao wameona wajivute mezani kwenda kusogea kuongea na Khalid Aucho. Lakini mshambuliaji huyu ni winga mshambuliaji wa mwisho ambaye Simba inavyosemekana dili lake limefanikiwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba ni winga mshambuliaji anayefahamika kwa jina la Emmanuel Arnold Okwi. Emmanuel Arnold Okwi tunaona alikuwa akipiga katika klabu ya soka ya kule Itidadi ya nchini Misri na mpaka sasa yuko nchini kwa Uganda, ameweza kumaliza mkataba na klabu ya soka ya Itidadi ya kule nchini Misri. Na taarifa zinasema kwamba bosi Mohamed Dewji ndiye aliyemvuta mchezaji Emmanuel Okwi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na kutua Msimbazi ni swala la muda tu. Kinachosubiriwa tu ni Simba wenyewe wakishamaliza mechi zao hiyo fainali ya kombe lile la FA dhidi ya Yanga Sports Club, basi wataanza kufanya kutangaza wachezaji wao ambao wamewasajili. Kwa hiyo Emmanuel Arnold Okwi inavyosemekana dili lake ni 100% ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini ujio wa Emmanuel Arnold Okwi, kuna taarifa zinasema kwamba Simba watamuuza mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Miquissone Konde Boy, ambapo Simba wameweza kumweka sokoni na dau lake ni bilioni 5.7. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba ya sasa inataka kufanya mabadiliko kidogo, inafanya mabadiliko katika swala la uwekezaji, yani wanataka wapate hela kupitia wachezaji kisha wasajili wachezaji wazuri zaidi barani Afrika. Hebu dondosha maoni yako kutokana na listi ya wachezaji wa kigeni ambao tumeweza kukuambia ni nani anayestahili kuingia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na ni yupi ambaye hastahili. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, bye bye.